Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu kwa Mama Dangote hapa yamezidi kuwa mengi sana kwa sababu kutokana na hii caption ambayo aliandika siku ya jana, naona watu wengi sana wamejitokeza hapa kuja kutia neno baada ya Mama Dangote kuwa amesema kwamba Tahia ndo waga anamwandalia chakula Diamond na kumnyoshea nguo zake Diamond. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, Zuchu waga anafanya kazi gani kama Tahia ndo waga anamwandalia chakula Diamond na kumnyoshea nguo zake, Zuchu waga anafanya kazi gani? Au Zuchu hajaolewa na Diamond Platnumz? Au Zuchu sio mke wa Diamond? Huyu hapa anasema nimejikuta nahisi raha tu, ila Nasibu hana shida na mtu. Wanadamu tu ni viumbe wazito kuwabeba, ila mapito yake yatalipwa na Allah. Kama mtu anakuachia milioni 300 bado unahisi anakuchukia kweli? Mimi amenipa milioni 20, mimi angenipa milioni 20 tu ningekuwa kila asubuhi namwombea dua. Anasema kwamba kwa Mungu asimpungukie kwa chochote kile. Yaani hata nisikie amenisema nini kwangu, sitonyanyua kinywa changu kuzungumza lolote kuhusiana na aliyenipa huo msaada. So huyu hapa amezungumzia kuhusu Mbosso na Diamond Platnumz lile bifu lao. Huyu akaja akasema kwani Nasibu jamani hana mke mpaka andaliwe chakula na mtoto? Anasema mama mkwe kubali matokeo, mwanao kashaoa. Huyu akaja akasema pia kwamba aliyeoa ni mke wa kwenye Instagram na wa maigizo tu ya Kombolela, lakini kiuhalisia hawajaoana. Huyu akaja akasema kwamba anasema so Zuchu jamani, anafanya kazi gani kama kila kitu anaandaliwa na mpwa? Huyu akaja akasema maskini atakuwa anakuja likizo bibi yake T na Taraji. Okay. Huyu akaja akasema kwamba unataka kutuambia nini mama mkwe kwamba Zuchu hajui majukumu yake? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwani tatizo liko wapi jamani? Ulitaka alipiwe school fees bure bure, kwani mama yake kakatika mikono? Basi ampikie mjomba wake na ampigie pasi, cha ajabu ni kipi? Zuchu pia yuko busy na studio anafanya kazi muhimu, mume wake hajalalamika. Mama haya, wewe saidia majukumu, hakuna kula bure. So huyu hapa anasema kwamba Taiya akalipiwa milioni 53 school fees kwa mwaka, milioni 53. Sasa huyu hapa anasema je, ulitaka alipiwe bure bure? Kwani mama yake Taiya Esma Platnumz katika mikono? Anasema wacha mpikia na kumpasia nguo. Huyu akaja akasema asante, kwa sababu kwamba asante, asizue taharuki mitandaoni, hakuna vya bure, fanya kazi ndio ule. Kwa sababu kwamba haswa anamfundisha kuwa responsible, asije kuwa kama mama yake na bibi yake, kutwa kushinda kwa mtoto wa kiume, sijui waume wao nani anawahudumia. Huyu akaja akasema kwamba siku zote huyo mama anatafuta tu attention kupitia mke wa mtoto wake, hii familia bwana. Huyu akaja akasema mama Dangote anatakiwa ajifunze kutoka kwa mama yake Zuchu na aache kuwa anaandika vitu vya kipuuzi mitandaoni, kwa sababu mtoto wake kwa sasa ameshakuwa star na kila kitu ambacho mamake anakizungumzia basi lazima kizue taharuki. Huyu akaja akasema kwamba mwanao ana moyo wa kipekee sana, Allah azidi kumpa zaidi. Mi mwenzenu nilijua wapo dukani. Okay, wanazungumzia chumba cha Diamond Platnumz kilichojaa viatu. Kwa sababu kwamba mke alisema nipo naye na lala naye, kwa hiyo nguo na chakula kwingine, kulala kwingine, woi. Kwamba Zuchu alisema kwamba yupo na Diamond Platnumz, anaishi naye, analala naye. Sasa huyu hapa anashangaa kwamba ina maana kumbe analala kwa Zuchu na kila kitu kwa Zuchu, lakini chakula na nguo ni kwingine. Huyu akaja akasema maskini Zuchu kazi yake ni moja tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nimejikuta na tabasamu bila kutaka, Taiya nampenda sana. Huyu akasema pia kwamba anyway, kazi ya Zuchu kwani ni nini sasa? Kuwachamba kina Amanda na Taiya ndo anafanya wife duty ama? Eti kazi ya Zuchu ni kuwachamba kina Amanda, alafu Taiya kazi yake ndo Taiya ndo anafanya majukumu ya mke.
Huyu akaja akasema pia kwamba ukipata anko anayekupenda kiasi hiki raha sana isee. Si wengine ukiambiwa ngoja nikamuite mjomba wako uwi utajua ujui. Zuchu anafanya kazi gani tena jamani? Na hizo kazi ni za mke. Anasema umbea utatuua. Yakasema pia kwamba Taia soma na umwombee na kumtolea sadaka anko wako, na umwombee sana na kumpenda sana. Mimi mama yako hapa nimetoka kupigiwa simu sasa hivi, nadaiwa ada za wanangu, nipo hoi hapa nakimbizana wasifukuzwe shule, na mimi ndio baba yao ndio mama yao. Soma mwanangu, naelewa maana ya kusomesha, mimi silali nikiwaza ada. Huyu akaja akasema pia kwamba au bado Zuchu ni msanii wenu tu kama mlivyokuwa mnajibu zamani. Huyu akaja akasema ila hii kodi hii uliotoa Mama Dangote ni kwa waliosoma Cuba tu. Huyu akaja akasema kwamba hata pasi Zuhura huwezi kumnyoshia mmeo. Kwa sababu kwamba ila wakwe kiboko, nimeshawahi kuwa na mama mkwe kama Mama Dangote. Anasema mpaka useme hata kwamba hata pasiwa na nani kanzu yake ni mume wa mtu huyo. Maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba mjomba ni mama, nimemaliza. Kama ukichukia njoo nipige. Hapo ametoa hela kwa damu yake kabisa, mtoto halali wa dada yake. Yakaja akasema Mungu atamsaidia tu Zuchu, niendeleeni kumbul. Yakaja akasema Mama Dangote, hiki ulichokiandika una maana gani mama? Kwa hiyo Zuchu hajui kupasi? Yakasema pia kwamba kuna kitu hakiko sawa. Sasa Zuchu kazi yake ni nini? Au ndoa za mkeka haziruhusiwi kukaa, kwamba hawaruhusiwi kukaa wote. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema sema kuna maisha jamani, sisi wengine sijui tumeletwa kufanya nini hapa duniani. Yakaja akasema mjomba ni madha.